Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Ar-Rahman. Jana tulisoma aya moja tu ya 14. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar. Leo inshallah tutachukua hizi aya mbili ya 15 na 16. Darasa leo aya ya 15 na 16. Wa khalaqa al-janna min marijin min nar fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Naam. Khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar. Hii tumeshaisoma jana kwa urefu. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba al-insan, binadamu, amemuumba mtu min, kutokana na min salsalin kalfakhar, kutokana na udongo tumesema turab wa tin wa hamain masnun wa salsal. Haya majina mbalimbali yametumika kuonesha stage mbalimbali ya kuanzia mchanga mpaka ukawa udongo mpaka kwa kuchanganywa na maji na kukawikiana na kubadilika harufu na aina. Hivi ndivyo tulivyosoma. Hata binadamu akatiwa ruh, kutiwa kwa ruh ndio akawa binadamu kamili. Hivi alivyoumbwa binadamu. Na leo tunasoma wa khalaqa aljanna. Aljan mnaivuta kwa mada hii, mada muthaqqal, mada iliyokuwa nzito, kalimi. Mada kama hii ni mfano wake aljanna, unaivuta mada sana na unashaddid shadda ya harufu inayofuatia baada ya mada, kama vile dhannina billahi dhanna saw, kama vile wala dhallin, kama vile at-tammatul kubra, kama vile as-sakha. Hizi mada muthaqqal zilikuwa na uthaqil, zilikuwa nzito. Kwa nini? Kwa sababu baada ya mada haifuatii hamza, inafuatia harufu nyingine, halafu ina shadda. Wanaita mad muthaqqal kalimi, mada iliyotoa zito katika neno, kwa sababu zingine katika harfi na hii kalimi katika neno, neno kamili janna. Kwa hiyo unaposoma wa khalaqa aljanna min marijin min nar, sawa hapa na amemuumba na akamuumba au akawaumba majini. Jan hasa ni jini mmoja, na yule asli ya mwanzo jini, wengine wakasema ni Iblisi wenyewe. Wa khalaqa janna min marijin min nar, kwa sifa majini yote wameumbwa min marij, min marijin min nar. Marij ni ulimi wa moto, flames. Marij, lahab, tabbat yada abi lahab, lahab, sayasla naran, ataingia katika moto dhata lahab, wenye ulimi mkali unawaka sana, yani flames. Kwa hivyo unaposema lahab bimaana marij, inakurubia maana. Na amemuumba jinsi ya kijini kutokana na ndimi za moto, ndimi za moto, marijin min nar. Wakasema marij bidun dukhan, isotoka moshi kabisa. Katika moto alioumbiwa yeye hautoki moshi, si kama moto wa kuunguza Mbao au makaa au alafu nyingine, kwa sababu vitu vingine ambavyo vinatoka moshi kwa mwingi, na hii natija ya nini? Ya oxygen kuchanganyika na kuungua kwa vitu hivyo, kutoka hewa carbon dioxide, moshi mwingi unatoka mweusi. Kwa hivyo hapa huyu shetani ambaye ndiyo jini, na tofauti baina jini na shetani, jini ni viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu, jinsi ya pili baada ya insan, athaqalain al-insi wal jin. Jini hawa wale mashetani, wale majini wale ambao waliokufuru, hao ndio wanaitwa shetani. Lakini jini ndani yake wako waumini na wako makafiri, kama walivyokuja jini wakawa wanamsikiliza Mtume sasa akisoma Qur'ani, akaenda kwa nasihi wenzao. Na kadhalika tukitizama katika Suratul Jinn, tunaposoma katika Suratul Jinn kuna aya ambazo zinatuambia kwamba hawa walikuwa nini? Walikuwa wako wengine Waislamu. Aya 6 ukitizama katika Suratul Jinn, moja katika desturi zao wa majini wabaya, wa innahu kana rijalu minal insi ya'udhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa. Desturi yao mambo ya shawadha na sihir, kuwapoteza mazingaumbwe haya, mambo ya nini ya uchawi uchawi na udanganyifu ambao wanawadanganya kwa kupitia njia ya majini kwa kutegemea jini. Wa annahu kana rijalun, na walikuwa wanaume minal insi, katika binadamu walikuwa wakifanya nini? Yaudhuna, wakijikinga birijali minal jini, hata wanaona kujikinga kwa watu nini? Kwa majini, ndio watahifadhi kweli, la watazidisha tabu na shida tu. Fazaduhum rahaqa, fazaduhum rahaqa, ikawa kazidishia madhambi na makosa na kuwapoteza zaidi. Na katika mambo tunaojifunza katika hii sura ya Jinn kwamba walikuwa wajini kwa sababu wameumbwa na moto, khuliqa min nar, kama kwamba mada ni tofauti, na kuona kwao ni kwamba nar ni bora kuliko tini aliyoumbwa binadamu, kwa namna anavyojua na mwenyewe kujisifu kwake na kujigamba na kujinini kujivuna kwake. Kwa hivyo akajiona yeye bora kuliko binadamu. Na kwa kuwa kaumbwa na moto, vitu vitatu tutavizungumzia kwa mbio mbio: nur, nar, dhau. Nuru, moto na mwangaza. Mwangaza kutokana na moto, mfano mwangaza wa jua, rays. Vitu hivi vitatu vina sifa moja kwa pamoja, ni kwamba vyenye spidi kubwa katika mwendo. Na hapa ndio tunaona dalili kwamba majini walikuwa wakikaa pamoja na malaika, walikuwa wanaweza kwenda masafa makubwa kwa wakati mdogo kabisa. Walikuwa wakipiga mbizi, na Nabii Sulemani akiwatuma wakijenga, wakipiga mbizi ya ghusuna, walikuwa wakifanya kazi kubwa sana majini. Wana uwezo tofauti na uwezo wetu sisi wa kibinadamu, kwa vile kuumbwa kwao. Kwa nini? Kwa moto. Na kwa hivyo kama anavyosema, walikuwa wanakwenda wakiwa pamoja na malaika. Basi alipokuja kuumbwa binadamu tu, akaambiwa malaika, njoni msujudie, sujudu li Adam, fasajadu illa Iblis, ila Iblis aba wastakbar, akawa katika miongoni mwa kafiri. Iblis amekataa, akatakabar, akajivuna kibri yake, akawa miongoni mwa waliokufuru. Mimi nimeumbwa na moto, ana nari wa huwa tini, mimi nimeumbwa na moto na huo na udongo, nimsujudie? Kibri. Kwa hivyo ukitizama kwamba walikuwa wanakwenda spidi na walikuwa wakiishi pamoja na malaika kama inavyosemekana. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljin. Mwanzo ukisoma katika sura al-Baqara, illa iblisa aba, kumbe Iblisi alikuwa pamoja na malaika, yeye tu malaika aina ya Iblisi ndio amekataa. La, sivyo hivyo, imechambuliwa katika Kahf.
Wadh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tulipowaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, malaika wakasujudu, illa iblisa, isipokuwa Iblisi, kana minal jinni, alikuwa miongoni mwa majini. Kwa hivyo katika miongoni mwa familia kubwa ya majini Iblisi anatoka humo, bali wakasema Iblisi ni baba majini. Kauli hiyo, ila Iblisa kana minal jinni, lakini aya inasema alikuwa miongoni mwa jini. Fafasaqa an amri rabbi, akakataa kenda kinyume na amri ya Mola wake. Kwa hivyo baada ya kuwa wamekufuru, wakafurushwa, wakafukuzwa, wakabaidishwa na rehema ya Mwenyezi Mungu, regime yani mubad an rahmatillah, amebaidishwa mbali, yuko na rehema ya Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Huyo ndio shetani mutamarrid aliyekwenda kinyume kabisa. Kwa hivyo hawa walikuwa mara nyingi wanasitegatega sikio, walikuwa wanafika mpaka sehemu ya juu kabisa, sehemu ya maudhi istiraq as-sam'. Maudhi gani? Istiraq as-sam', pala pa kuweza kutega sikio, wakawa wanasikia malaika wanaozungumza, na ndio majini walikuwa wakisikia moja wanaleta chini kwa makuhani wale, wakiwapa siri, alafu baadaye wanaongeza 99 mwao, wakiwadanganya watu na kuwapoteza watu. Kwa hivyo waanna, anasema waanna lamasna samaa, na tulizigusa mbingu, fawajadnaha, na tukaziona, muliat harasan shadida wa shuhuba, tumeiona kwamba muliat malian, zimejaa nini? Zimejaa walinzi, haras, ulinzi mkubwa huko, shadid, wenye nguvu kabisa. Sio hivyo tu, washuhuba, shuhub majinga ya moto au nini, vimondo washuhuba. Ina maana kwamba zamani walikuwa kana malaika, lakini baada ya kukataa kumsujudia binadamu wakafukuzwa, turidu, wakafukuzwa na kuwa karibu na malaika, na wakawa wanatega tega sikio, wanashusha habari. Iliposhuka tu Qur'ani, hapo tena pakajaa muliat harasan shadida, pakawekwa haras, ulinzi wa hali ya juu kabisa, na vimondo wakisogea tu, wajaalna rujuman lishayatin, ikawa nyota ndo rujuman lishayatin, zile zinakurubia kufa, ikifika wakati wake basi nyota zikitaka kutoweka zinatumika kama kuwapiga mashetani. Na wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', na hakika tulikuwa tukikaa humu katika baadhi ya makao ili kusikiliza. Ndio hizo makani istiraq as-sam', jinsi walivyokuwa wanatembea kwa spidi kubwa, uwepesi, wanaruka kutoka huku mpaka huku kwa muda mfupi tu kabisa. Na malaika bila shaka ndio wenye spidi kubwa, spidi ya malaika ya ghafla kama kwamba miaka 1000 yetu sisi ya hesabu. Fikiria chombo chenye kwenda kwa spidi kubwa kabisa miaka 1000 na nyingine miaka 50,000. Malaika wanazidiana pia kwa spidi. Fasabiqat, wakifanya sibaq, mashindano katika kutekeleza. Fasabiqat sabqa walmudabbirati amra taruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Spidi yao siku moja, lakini unapokwenda kama miaka 50,000. Na aya nyingine katika surati Sajda, taruju malaikatu ilayhi yudabbiru al-amra min as-samai al-ardh, ya Allah ndo anadabiri mambo yote kutoka mbinguni mpaka ardhini, akiwaamrisha malaika kutekeleza. Yudabbiru al-amra min as-samai al-ardhi thumma ya'ruju ilayhi, kisha malaika wanapanda kwake. Fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, kwa siku ambayo ukubwa wake kama miaka 1000 ya hesabu zetu za kidunia. Kwa hivyo kadhalika katika aya 11 Suratul Jinn kwamba tunaambiwa wako wema waliosilimu na wako waovu waliopinga amri.
Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, na ya kwamba sisi tumo tuliokuwa wema na tumo wengine kinyume na hivyo. Kwa hivyo kunna taraiqa qidada, tukaa njia mbalimbali. Na aya hii imetiliwa nguvu tena aya nyingine, wa anna lama sami'na alhuda, wale wema, na sisi tuliposikia uongofu amanna bihi, tumeamini, wale majini wema. Faman yu'min birabbihi, basi yule asiyetaka kumwamini Mola wake, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, haogopi kupunjwa wala kudhulumiwa. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, na kwamba katika sisi tuko Waislamu na tuko wenye kwenda kinyume na haki, wenye kupinga haki. Wamo kati yetu sisi walioiacha haki, alqasitun. Kuna muqsitun, watu wema wanapenda kufanya haki na uadilifu, haki na uadilifu, muqsitun. Alqasituna, wenye kwenda kinyume na haki. Neno moja qast na qist, hapo utapata tofauti katika maana. Kwa hivyo hawa alqasituna, wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba, hawa wakawa nini? Watakuwa ndo kuni za jahannam. Sasa katika sifa za malaika ukilinganisha na binadamu, kwa sababu hapa ndo tunakuja tukisoma aya wa khalaqa aljanna min marijin min nar, ni neema kwa jini. Kwa wepesi wao na spidi yao walikuwa wema, lakini wengine wamekataa, wametakabar, ikawahakikia nini na kuwathibitikia moto. Lakini wale waliosilimu ni neema, waliokataa hiari zao. Kwa hivyo tuposoma fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha nyie insi, kwa namna tulivyokumbeni salsal kalfakhar, na nyie jini tuliokumbeni kwa marijin min nar, kutokana na moto unatoa upepo moto. Na majini ukilinganisha na binadamu, malaika taban wameumbwa na nur, na tena malaika ambao hawana irada kwamba tunachotaka sisi nafanya, tunachotaka tufanya, la, wao mukallafun, wamekalifishwa kufanya kazi na Mwenyezi Mungu na watekeleza, hawamaasi Mwenyezi Mungu, wanafanya kile wanachoamrishwa, hawapumziki, hawalali, hawachoki, wako katika nini, kazi tu. Hivi ndivyo walivyoumbwa malaika wenye kutii, maaskari wa Mwenyezi Mungu waliokalifishwa na kazi, wanatenda bila kutegea, bila kuzubaa, bila kupinga, bila kuchoka, bila hii sifa za viumbe vingine. Ama malaika la. Lakini ukitizama baina ya jini na binadamu, wao wako hai kama sisi na wanakufa pia kama sisi, isipokuwa Iblis. Na Iblis alipomwomba Mola wake akae muda mrefu, wanakufa isipokuwa Iblisi, kwa sababu Iblisi ameomba kwamba waachie waishi mpaka siku ya Kiyama. Wallahu aalam taban, lakini aya imekuja nini? Qala rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun, nipe muda muhla niishi mpaka siku ya kufufuliwa. Wakaambiwa innaka minal mundharina ila al-yawmi al-waqti ma'lum, kwa wakati maalum. Kwa hivyo wanaendelea kuishi kwa muda mrefu sana. Hawa majini wenye akili kama binadamu, tena mafakihi bwana, wakimganda mtu wanatafuta mpaka ile sababu ya kumkufurisha na kumtia katika kuwa ni mtu wa motoni. Kila njia atamranda mtu miaka 20 30 amwache kamganda mpaka mpoteze, mpaka amtie katika ni moto. Hivi ndivyo walivyo Majini wana akili, wana idrak, kudiriki na kufahamu mambo, na majini wanafanya kila kitu biiradati, wapendavyo wao, wanajua kheri na shari, kwa hivyo wanatekeleza wanavyopenda wao wenyewe. Hii kheri wanaiacha, hii shari wanafuata hiari zao, wakiwako majini walioslimu. Kwa hivyo hawa maamuruna wa manhiyun, wameamrishwa kufanya mema na wamekatazwa kufanya maovu, na kila mmoja afanya atakavyo katika majini, mithla albashar, kama binadamu. Kwa hivyo katika sehemu ambazo tunafanana baina majini na binadamu, kwamba wao pia mukallafuna bitaat, wamekalifishwa kumtii, wamekalifishwa kutii hawa, na wamekalifishwa na kuamini mitume wao walokuja na kisha kuwafata, na kuna jazaa na kuna adhabu iqab, ikiwa tafanya mema au ikiwa tafanya mabaya, hasab a'malihum, kwa mujibu wa amali zao. Halafu pia wamepewa uwezo wa kuchagua ya kheri au ya shari, kwa hivyo hiari zao. Na kama tulivyosema, wako miongoni mwao waumini na wengine wanakataa kuamini, wanakuwa makafiri. Hawa pia wanaingia katika kundi la mashetani. Na kuna majina mengi utasikia jin, jan, jinna. Jan ni mmoja, Jan ni mmoja, wakasema ndio yeye baba wa mwanzo, kama Adam ndio wa mwanzo kuumbwa, Jan ni wa mwanzo. Na dalili hapa, khalaqa al-insana ni Adam min salsalin wal fakhar, wa khalaqa al-janna, ameumba jini, na ni Iblis wanavyosema, au sio Iblis, Allahu alam, lakini yule baba wa mwanzo kaumbwa kwa mariji min nar, kwa ulimi wa nini? Wa moto. Na jan au jinna na jin, maneno matatu yametumika. Ya jan ni mmoja, na ijan pia wakati mwingine hutumika kwa maana ya pili ni nyoka wadogo, jan. Kwa hivyo aljinna ni kundi kubwa, min aljinnati wan nas, miongoni mwa majini na binadamu. Na aljin ni wote kwa pamoja, jin. Kadhalika aljin wanachanganyika na binadamu, hiyo kwamba wameumbwa kwa moto, lakini wanaweza kujigeuza namna mbalimbali. Wanachanganyika na binadamu katika majumba, lakini hatuwaoni, katika masoko, katika vyoo. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, anaitwa khubuthi, choo, kila chooni Allah azza wanakuwepo. Na kuna omba dua ili ni wafukuze, kama hujaomba ndio wanakaa na wewe, uko katika hali uliokuwa nayo chooni, katika hali ya kuwa huna nguo, na wanakuwa na wewe, wanachanganyika na watu katika vitanda vyao, wanachanganyika watu kwa kulala katika mahoteli, katika migahawa, katika sehemu mbalimbali yamekusanyika watu na wanakuwepo pamoja nao, isipokuwa kwamba wao hawaonekani. Na hapa ndio tunaona faida ya nini ya kufuata maamrisho ya Mtume SAW sallam na maelekezo ya kusoma Qurani sana, kusoma Ikhlas, kusoma Qul Allahu na Qul a'udhu birabbil falaq na a'udhu birabbin nas, kuomba dua unapolala, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, unapolala bismika Allahumma amutu wa ahya, unalala na udhu. Haya yote ni katika kinga na kuwafukuza majini wasikurubie na mashetani wasikurubie katika maeneo yako ya nyumbani ya kulala Na ndio kwa maana utaona wakati mwingine hata utasikia alaka nyingi baina mwanamke wa kijini kumpenda binadamu au mwanamume wa kijini kumpenda mwanamke wa kibinadamu. Visa vipo vingi, ukweli na uongo, wallahu wahdahu alam. Lakini hapa tunaona kwamba kuna kuchanganyika baina wajini na insi, na wanakuwa kisoga. Kwa Abu Huraira alikuja akimwomba sadaka kila siku mpaka akamjua kama jini, akamfukuza, akamshtaki kwa Mtume, akamwambia Mtume alikuwa hajui kama jini. Mtume akamwambia jini huyo anakujia, na akampa nasaha nzuri, soma Ayatul Kursi itakukinga na mengi. Maana alimkamata, ambaye nitaenda kumwambia Mtume, akataka kumfunga, akajigeuza kama binadamu, akajigeuza kama binadamu. Kwa hivyo hata Mtume SAW salam ametufundisha dua, anasema sitr, kujistiri, ma baina aini aljin wa aurat bani adam, baina jicho la jini na utupu wa binadamu, kujistiri kwako. Idha dakhala alkhala, unapopale kuingia chooni, ukisema kabla hujaingia nje, unasema antakula bismillah. Ukisema bismillah utaingia peke yako chooni, subutu asogee. Na ukikamilisha na dua kwa hadithi nyingine, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith, inakuwa mshamfukuza tena. Majini walikuwa wanajigeuza kwa sura mbalimbali, na wao wameumbwa kabla binadamu. Waljannu khalaqnahu min qablu min nari samum, na jini tumemuumba kabla kutokana na moto wenye kutoa moshi moto kabisa. Na tumeumba majini tulioumba kabla, min qabl, na hii dalili kwamba wao wamekuwa wameumbwa kabla binadamu, kabla Adam. Waljinna waljanna khalaqnahu min qabl, kabla min nari samum, na moto wenye kuwa na upepo moto kabisa, nari samum. Na ndio kwa maana tabia za kijini zikawa mbaya, mwenye kuudhi kama moto ulivyo safihi, sifa zote mbaya anazo. Sasa utasikia majina mengine, kwa mfano Ifrit. Waqala ifritu min aljinni, kasema nini kwa Nabii Suleiman? Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Alipotaka kiti cha Bilqis kasema mimi nitakuletea kabla tu hujainuka katika jalsa yako hii, masaa mawili au saa kwenye mkutano, kabla hujainuka ukafunga mkutano, kiti kiko mbele yako. Na yule wa pili mwenye kujua ilmu, mwenye ilmu min alkitab, mimi nitakuletea kabla an yartadda ilayka tarfuka, hata ukifumba na kufumbua kiko mbele yako. Kwa hivyo ifritu min aljinni alikuwa na uwezo wa kuleta kiti kilichokuwa mbali, mji wa mbali, kwa muda mfupi tu. Kwa hivyo ifritu yule mjanja, yule laim mwovu, mbaya, almakir mwenye ujanja mwingi, mukhadi mwenye khadaa, huyu anaitwa ifrit min aljinni. Na shaitan ndio jini alikuwa kafiri, na almarid huyo ndio katika wakubwa mashetani huyo. Almarid mutamarrid, rebellious wanaita, wanaopenda kupinga amri yoyote ile, na amri ya Mwenyezi Mungu ndio mwanzo kabisa. Kwa hivyo umeitwa marid. Ilipokuja katika aya inna zayyana samaa ad-dunya, hakika sisi tumeipamba mbingu ya dunia bizinatin kawakib, kwa mapambo ya nyota mbalimbali, na tukajalia hizi nyota wa hifdhan, ile hifadhi min kulli shaitanin marid, ili tuhifadhi na kila shetani anayekuwa mwenye kuasi. Marid ni yule shetani anayeasi kabisa. Na tunajua kwamba anaweza kujigeuza kama binadamu, na kuna hadithi, ukweli wake uongo wake, lakini katika hadithi Kwamba alikuwa anaweza kuja kwa sura ya mtu fulani, kama alivyokuja katika vita ya Badr, akawapambia, kaja kwa sura Suraqa ibn Malik katika makafiri huyo Suraqa. Na Suraqa ndio alikuwa akitaka kumfuatia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hijra, ili amkamate, akawa anaanguka na kuanguka na kuanguka. Walikuja huyu shetani kwa sura ya Suraqa ibn Malik, na akiwapambia maneno na kuambia, leo nyie ndio washindi, Waislamu ndio mnawamaliza kabisa vita wa Badri hivyo. Na walipofika katika maaraka, katika vita, walipoona wao wana uwezo wa kuona malaika, kwa sababu ni aina nuru na nar, moto na mwangaza, nuru zinakurubiana. Kwa hivyo majini wanaona malaika, ila sisi binadamu hatuwezi kuwaona. Wa zayyana lahum shaitanu amalahum, na shetani aliwapambia amali zao Makureishi katika vita vya Badr hapa. Waqala la ghaliba lakum alyawma minan nas, hakuna kukughalibuni, hakuna kukushindeni nyie hawa Waislamu, khalas kwisha hao, nendeni kwa nguvu zenu wala msiogope. Wa inni jarun lakum, na mimi nitakulindeni, nitakuhamini, nitakuwa pamoja na nyie. Ala, na mimi nitakuwa pamoja na nyie. Mungu kazi yake kuwatokomeza tu. Falamma taraat alfi'atan, zilipokutana fia mbili, makundi mawili yalipokutana, Waislamu na makafiri katika vita vya Badr, na alipoona namna gani malaika wanapoteremka, huyo kageuka kakimbia. Ndio alivyo Suraqa ibn Malik na wenziwe walikuwa wakijigeuza kama binadamu, nakasa ala aqibai, huyo kapinda akakimbia. Yeye bwana ondoka Suraqa ibn Malik, kumbe sio Suraqa bwana, kumbe jini shetani. Qala inni bari'un minkum, mimi simo, kaeni peke yenu mpigane huko na Waislamu. Inni bari'un minkum inni ara ma la taraun, mimi naona msioona nyinyi, naona namna gani malaika wanapoteremka. Inni akhafu Allah, wallahu shadidul iqab, mimi namuogopa Allah. Hivi ndivyo walivyokuwa majini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotupa nasaha mbalimbali katika Qur'ani, tujiepushe na hawa. Hawa wamepewa neema, wameumbwa kwa marji min nar, wamepewa hidayah, lakini wako wengi wakakataa kufuata. Kwa hivyo fabi ayi alai rabbikum tukadhiban, hii neema mmepewa, kwa nini mnakanusha, hamtaki kufuata, mnafanya mnavyotaka, mtaendekeza matamanio yenu. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawanasihi binadamu mara nyingi na kuambia, ya bani Adam, ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytan, asije akakutieni mitihani mkaingia motoni. Shetani mbaya wala hana haya, kama fitina mbaya na shetani mbaya wala hana haya. Ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytan, asije akakutie kukufitinisheni akakutoeni katika imani. Kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyowatoa wazee wenu Adam na Hawa katika pepo. Ila akhir aya. Innahu yarakum, katika aya hii inasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu, hakika yeye anakuoneni, yeye na wenziwe marafiki zake, shetani na jini pamoja, jini wa shayatin. Huwa qabilu min haythu la tarawnahum, pahala ambapo nyinyi hamwezi kuwaona, wakati nyinyi hamwezi kuwaona. Min haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. Hii nasaha Mwenyezi Mungu ujue kwamba hawa nimewafanya mimi mashetani wawe ni wapenzi wa wale wasioamini na kuwasaidia katika kila njia dhidi ya walioamini. Kwa hiyo wako katika wadui daima, kuwanusuru na kuwasapoti na kuwasaidia kifikra na kila njia wale ambao wasioamini. Na shetani kama tunavyojua anaweza kujigeuza kwa namna chungu zima, anaweza kujigeuza binadamu, mbwa mweusi, paka mweusi, akajigeuza kama nyoka, ingawaje si sana, lakini wanageuka Wanajigeuza namna hivyo. Na taban neno jini asili yake fi lugha, katika lugha sitr, kujificha na kuto kuonekana. Satru shay'in anil hawas, kufichika jambo lolote katika hisia zisiweze kuona wala kusikia wala kunusa au kuhisi, hawasi khamsa, five senses hizi. Kwa hivyo kifichika na njia zetu za kuhisi, kuona, kusikia, kugusa, kuonja, hizi ni hisia zetu tano. Ikiwa anafichika na hisia zote, wala tumsikii wala hatumuoni wala hatuhisi wala hatuwezi kumkamata nini, hizi zote. Kwa hivyo na kwa maana yake sitr, jan, jin, bi maana yake kitu kiliofichika. Ilmu janin, elimu ya zamani iliyofichika ndani ya matumbo, watoto vipi wanavyokuwa katika mwili na nini, ilikuwa hajulikani. Falamma janna alayhi layl, kuingia usiku, kustirika mchana usionekane kwa kiza cha usiku. Hiyo ndio maana asli ya neno jin. Kwa hivyo viumbe ambavyo visionekana wanaitwa jin kwa ufupi. Inatosha kwa leo hapa, bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.